Taarifa tulionayo Mheshimiwa, maana tusifichane. Kwa taarifa tulionazo ni fiber hii ya KMKM ndio ilikwenda ikachukua hivyo vipande vya nini. Ndio maana sehemu moja kwa moja katika kutafuta kwetu tulikuja hapa.
Maafisa wa misitu walalamika kutokupata mashirikiano kutoka kwa KMKM huko Msuka, ambako walienda eneo hilo kutokana na taarifa walizopewa na kuonekana faiba yao ikiwa imebeba magogo ya mti ambao umekatwa kwenye hifadhi ya msitu wa Ngezi.
Maafisa hawa walikuja wakasema kwamba tuna wasiwasi na jambo fulani maeneo fulani, lakini kwa nini mmewakatalia? Ushanifahamu? Ina maana ni lazima tushirikiane kwa pamoja, tushirikianeni.
Sawa sawa mheshimiwa, nakubali.
Hii ni serikali, misitu inaharibiwa. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Misitu yote yani kama tutakwenda pamoja, msitu wa Ngezi tukenda tukiangalia, kwa kweli msitu haufai. Wanaokata ni CSA. Hapa nimeona kuna maeneo chini ya kambi watu wanatumia chainsaw. Ndio nikakwambia tunamsaidia vipi Mheshimiwa Rais?
Ndio. Ndio.
Hatumsaidii. Bora tuondolewe sote tukalime.
Ndio.
Tukalime kweli. Hatuna haja kuwepo hapa. Ikawa akija mtu wa misitu kutaka mashirikiano hatumpi. Mpaka atoke mkuu wa wilaya apigwe mkuu gani, wakati sisi ambaye upo hapa mkuu wa kituo nani wewe?
Msaidizi sasa hivi mimi hapa kidogo mauzura.
Msaidizi mkuu wa kituo yuko hapa.
Sasa hivi nipo mimi hapa.
Ndio nasema mkuu wa kituo ambao umewekwa eneo husika, saidia kazi ni serikali. Umejitambulisha vipi?
Nimemwambia mimi na mkuu wa idara ya misitu Pemba, kaambia tumefanya ukaguzi, tuna wasiwasi kuna magogo hapo chini, tunataka tuingie tuangalie.
Ukamwambia vipi?
Akanijibu kwamba haiwezekani mpaka tupate ruhusa kutoka makao makuu yao. Tukajaribu kuwasiliana makao huko na watu, lakini hatukupata mashirikiano pia. Ndio ikabidi mimi nikupigie simu wewe.
Ndio mimi nikasema, nimesema mwanzo haina haja kuwepo. Hakuna haja kuwepo, sisi twendeni tukalime tu, tutafute watu wengine waletwe, kwa sababu hatumsaidii kazi Mheshimiwa Rais. Kila mmoja yuko kwa maslahi yake.
Nataka kumweleza kwamba utaratibu wetu maaskari eneo letu la kambi, kama hatujapata taarifa kutoka kwa wakuu wetu wa kamandi kama hapa Pemba, wale wakisema bwana wewe tunakuja watu fulani, hapo ndo tunawaruhusu. Na si kambi hii tu, kituo chochote ambacho maaskari tupo, hiyo ni sheria iliyokuwepo. Na akituambia tu bwana wapeni mashirikiano, kwani wangapi wanakuja watu wa misitu? Tumeshafanya kazi nao wengi tu hapa.
Sawa basi, mie nipo mkuu wa wilaya, wapeni mashirikiano.
Mimi hawa nitawapa mashirikiano, lakini oda hiyo mimi nipate kule mheshimiwa.
Wapeni, baadaye tutakaa tutaongea hapa kwa pamoja. Kwangu mie pia huitaki?
Kwako sikatai, lakini kisheria yangu mimi itavyonibana, nikifuata yako wewe, likinikutia wakuu wangu wananiruka.
Ehe, basi tuwape hao.
Mimi nafikiria sioni sikatai yako wewe, isipokuwa sasa hivi na mimi nishataarifa wakuu wangu kwamba taarifa zote nazo nilizowapa, ina maana sasa litakalo kuja lolote kwamba lishuke kutoka kule chain of command.
Ndio nakwambia kwangu mie pia huitaki? Kama Ndio nakwambia nimekuja mie kusema tuwape mashirikiano, pia huitaki?
Mashirikiano hawa ya
Ehe, ya kuangalia hivyo vinini, kwa sababu lengo kubwa ni msitu kuharibiwa. Ushanifahamu? Isije ikawa sie miongoni mwetu ndio ambao tunashiriki.
tunashiriki.
Ushanifahamu?
Ndio.
Tukao tunashirikiana kwa pamoja kuweza kufanya uharibifu. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa wapeni mashirikiano, mie nipo.
Hawa si hatukatai kuwapa mashirikiano.
Ehe, ehe.
Nafikiri utaratibu wetu wanatuelewa wote hao, na wanapokuja hawajaja hata siku moja wakanyima ushirikiano.
Sasa leo ilikuwa tatizo nini?
Tatizo wao wenyewe hakufuata utaratibu. Ndio hilo tu lililowasababisha hawa.
Basi wapeni mashirikiano tuangalie hicho kitu ambacho kipo.
Sasa huo utaratibu, mheshimiwa samahani. Mheshimiwa samahani. Ushirikiano sisi tutatoa iwapo kwamba wakuu wetu wataturuhusu. Kwa sababu lazima na sisi sisi amri yako hatujaikataa.
Kwa hiyo ina maana amri yangu ya mkuu wa wilaya.
Sikiliza tena. Amri yako vipi?
Mpigie basi huyo mkuu wako.
Hatujaikataa. Umeona?
Mpigie.
Lakini wao ndio wao watushushie bwana, unakuja ugeni.
Mpigie huyo mkuu wako.
Mheshimiwa samahani, mheshimiwa samahani, nitawaomba hawa wapigie ili wao wanishushie.
Hivi vipande vilitakiwa viwe 7, lakini hapo tumekuta 4. Kuna uwezekano vitatu viko chini bado.
Hey! Jingine lo.
Lishaonekana jingine lile la 5. Kwa kuna uwezekano viwili bado viko chini. Kwa sababu hii ni miti miwili tofauti.
Na una umri gani ule?
Miaka mingi haipungui 20 au zaidi. Taarifa tulionayo Mheshimiwa, maana tusifichane. Kwa taarifa tulionazo ni fiber hii ya KMKM ndio ilikwenda ikachukua hivyo vipande vya nini. Ndio maana sehemu moja kwa moja katika kutafuta kwetu tulikuja hapa. Kwa sababu tulikuwa na taarifa kwamba fiber ya KMKM watu wameiona ikipakia vigogo msituni.
Na niseme tu tuitake jamii Ilinde mazingira, lakini hata hivyo na sisi watendaji tulinde mazingira kuhakikisha msitu wetu wa Ngezi na maeneo mengine yote hayakatwi ovyo, kwa sababu ni masikitiko makubwa tu kuona kwamba leo hii ile miavi miwili inakatwa bure bure, mwavi ambao mmoja unakaribia miaka 20, leo hii tunaukata kwa siku moja. Kwa kweli ni masikitiko makubwa, lakini niseme tu, natoa wito nikiwa mkuu wa wilaya Micheweni, natoa wito kwa mtu yoyote ambaye tutamkuta anakata miti ovyo, basi sheria kali itachukuliwa dhidi yake.
Maafisa wa misitu waliweza kufanikiwa kuona magogo yakiwemo ndani ya maji na kuyapandisha juu. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.